To boy. This is true story. True story. My life. My life. In my life. My life. Yeah.
Estino1.
Ah, amini kuna sababu ambayo nanifanya naimba. Liamini siku nikitwa baba nami nitavimba. La visa vya mamako vilinshinda, nilijitahidi uje duniani ila mwenzangu alitoa mimba. Pengine ni ushauri walompa mashoga zake, haki zako sasa topoteza tojana wake. Basi akavimba kichwa kanisawa tabwanake, ikawa nkipiga simu wanamshauri yakate. Ni wazi nilichizika, sijui ni nini alimaanisha. Kajipe mani mimba ndo inamfanya we na visa. Siku zikazidi pita, babako na chakalika, hata mimba yako ikafikisha miezi 6. Sikuchoka kumfata kwa sababu nilikujali, nilijishusha sana kutafuta wafadhali. Ilifikia kipindi babako sina tathumni, nitahudumia vipi? Ndo sababu wakaniita muni, nashinda maskani mshamba, sina mbele wala nyuma. Vizawadi vyangu chwala nkivipeleka na nuna, vipi atajenga maisha na mimi mshahara kuna? Akaisa kikuzaa atakutesa bila luma. Alinipa simanzi akanipa mawazo lukuki, kabidi niombe ushauri hata kwa lionzidi umri. Nilishindwa kulala liusiku mapicha picha, babako mwanamuziki la nilishindwa hata kuandika. Siku ilikuwa usiku nyumbani najirudisha, wakati nipo njiani nikaona simu inapigwa, so nikapata bali hospitali wamemfikisha, tena ni mchovu hali na damu inamwagika, ikabidi nirudi kwa raka niweze kufika. Nikiwa kwenye usafiri maswali najiuliza, lenafika hospitali siamini niliona giza kwamba damu lomwagika ni mimba imeharibika. Baada ya kuongea na dokta kanieleza kwa ufasaha kwamba kuna dawa meza kisa kuhitaji kuzaa. Nimeona bora nikwambie ili kesho sije nihukumu tutapokutana mbele za haki, mwachie Mungu.